Kikubwa katika soko hili mnaloliendea sasa, hatua mnayofuata ni utayari wenu wa kufanya kazi, uadilifu pamoja na uzalendo. Tanzania ni nchi kubwa sana na ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa afya, ambapo nyinyi ndiyo mnahitimu leo utaalamu huo katika kada mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita imetoa fursa lukuki kwa wataalamu wa afya, na hapa majuzi zimetoka ajira nyingi tu. Naamini nyinyi mko tayari, mna uzalendo wa kutosha, mna uadilifu wa kutosha, kwa kuwa chuo hiki pia kina malezi ya kiroho. Hivyo mwende duniani, mwende mtaani sasa mkiwa tayari kufanya kazi mahali popote, mkiwa na uadilifu wa kutosha, lakini na uzalendo kwa nchi yenu. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye vituo vya afya na zahanati na miundombinu ya afya katika mkoa huu wa Mbeya na nchi nzima hii ya Tanzania. Hivyo ni fursa kwenu, mwende mkatumie utaalamu mlionao kwa ajili ya utayari na uadilifu mkubwa na uzalendo, mkahudumie Watanzania. La pili, pamoja na skills za utaalamu wa afya, mmefundishwa pia skills za maisha na namna ya kuishi na watu. Tunaamini mtaenda kuwa wahudumu wa afya au wataalamu wa afya wenye upendo. Hili ndio kubwa. Nendeni mkawahudumie Watanzania kwa afya. Zile lugha za kejeli zama zake zimekwisha sasa. Tunaamini mtaenda mtawahudumia wagonjwa au wenye matatizo ya afya, ama kuwapa ushauri kwa upendo wa dhati ambao mmefundishwa katika chuo hiki na wataalamu waliobobea. Tunataraji sio tu mtajua kutibu, lakini pia mtawapa ushauri wa dhati ambayo ndani yake Watanzania wataona upendo wa dhati kutoka kwenu. Upendo tu wa dhati wa mhudumu wa afya tayari ni tiba kwa 50%. Hili naamini mmefundishwa vizuri, na naomba muende mkalitilie mkazo, mkawahudumie Watanzania kwa nia njema na kwa upendo unaotoka moyoni.
Siku ya leo tumekuwa na wasaa mzuri sana wa mahafali haya, lakini zaidi sana tunajivunia kusoma katika chuo hichi cha sayansi za afya Mbalizi. Ila kikubwa zaidi napenda kutoa pongezi kwa ajili ya walimu wetu, lakini pia wakuu wetu wa vyuo ambao wametupambania sana kuhakikisha kwamba tunafikia hatua tuliyoifikia leo. Tunahitimu wanafunzi wengi, kiuhalisia tuko almost kama wanafunzi 204 ambao tunahitimu siku ya leo, na zaidi sana tunashukuru kwa ajili ya yote ambayo yamefanyika. Na kikubwa tu ambacho Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa hapa Mbeya, ambacho ametusisitiza wazazi lakini pia na walimu na wote ambao wamepata nafasi ya kuongea leo, tumeaswa tukafanye kazi kwa weledi. Chuo kimetupika kwa miaka mitatu katika fani mbalimbali, afisa tabibu, lakini uuguzi na ukunga, maabara, ustawi wa jamii, ufamasia na maabara ya tiba pamoja na viwanda. Tumeiva kutoka katika chuo hiki na tunaahidi kwamba tunaenda kufanya yale ambayo tumefundishwa, kuwahudumia watu na kuhakikisha kwamba tunawatibu watu wapate vile ambavyo tumejifunza.
Nimejipanga kwenda kuwahudumia vizuri wagonjwa pamoja na jamii kwa ujumla. Afya ndio mtaji. Nimejipanga kwenda kuimarisha afya za wagonjwa, lakini pia na kuwasaidia wale wenye uhitaji.
Leo na furaha kwanza kuaga ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu wao walio wamemaliza miaka mitatu kwa kozi mbalimbali, lakini sisi bado tunabaki chuoni. Tunajivunia kuwa katika chuo cha afya Mbalizi kwa sababu ni sehemu salama, tunapata maadili mazuri ya dini, lakini pia tunapata maadili mazuri kulingana na kile ambacho wanakisomea. Tuko wengi, lakini tunashukuru leo hii wenzetu wamepata bahati ya kumaliza miaka mitatu katika kozi zao mbalimbali.
Na waasa wanafunzi tuliowafundisha, tuliowakufunzua hapa katika chuo chetu, wakawe bora huko kazini wanapoenda, wakati yale ambayo tumewafundisha, lakini pia wakati mamlaka husika na viongozi husika katika kuhudumia wananchi na kuifanya taifa letu likawe bora katika utoaji wa afya. Na wasiishie hapo tu, wanaweza wakaendelea zaidi ila wamepata stashahada, lakini naombea tena wakipata nafasi waende vyuo vikuu wakapate stashahada. Wanaobaki ninawasihi Wanafunzi wangu ambao wanaendelea kubaki na wengine ambao mnajua mtaendelea kuja katika chuo chetu. Chuo chetu ni bora, watulie, wawe na nidhamu ili na sisi tuwape kile ambacho tunacho ili wakawe wanafunzi bora zaidi, lakini pia wakaweze kutoa huduma vizuri huko wanapokwenda katika hospitali, zahanati na katika ngazi mbalimbali, na wakaaminiwe na taifa kwa ujumla.
Kwa kweli mahafali imekuwa ni ya kufana sana. Tunawapongeza sana vijana wetu wanaoondoka. Wito wangu kwa vijana wanaobaki waendelee kuishi kwenye misingi, sheria na taratibu za taasisi pamoja na Wizara ya Afya, kwani tunawaandaa wao kuwa watumishi bora katika wizara zetu hizi za afya pamoja na mafunzo. Kwa hiyo wale waliofundishwa waende wakayatii, kuyatimiza, lakini pia wakawahudumie watu kwa moyo mmoja na moyo mweupe pasi na kuwa na vinyongo nao.